Watu wengi wamekuwa wananiuliza kuhusiana na kusoma bachelor's degree nje ya nchi, hasa Marekani na nchi za Ulaya, na nimekuwa nawaambia kwamba ni ngumu sana kupata udhamini wa elimu ya juu kwa bachelor's degree, lakini leo ninakuja na fursa moja muhimu sana. Hii ni scholarship kwa wanafunzi wa kimataifa, international students, kusoma bachelor's degree Marekani. Kuna chuo kimoja Marekani kinachoitwa Berea College, Berea, Berea College. Chuo hiki ni chuo pekee nchini Marekani ambacho hakitozi wanafunzi ada, no tuition katika chuo kikuu cha Berea. Yes, kazi ulionayo wewe ni kuapply, kucompete, kuweza kuwa admitted pale. Ukiwa admitted pale, uwe mwanafunzi ni Marekani, uwe mwanafunzi wa kimataifa international student, uwe mwenye green card, kuwa admitted katika chuo cha Berea, Berea College kwa bachelor's degree, hawana masters, ni mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa nne bachelor's. Ukiwa admitted hutolipa ada. Berea College is the only college or only school in the United States which has no tuition at all. Berea College is the only college or education institution in the United States of America which guarantees all enrolled students, all 100% enrolled students to be given 100% scholarships. Kwamba ni chuo kikuu pekee kilichoko Marekani ambacho kinatoa 100% kwa wanafunzi wote wanaokuwa wamedahiliwa pale, hawatolipa ada. Kwa kazi ulionayo wewe ni kuhakikisha unapata admission ya kwenda kusoma Berea. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Kama unaona nafurahi sana. Mimi hapa ni Ernest Boniface Makulilo, EBM, nikiongea toka Missouri, Marekani. Leo nataka ufanye mambo yafuatayo kabla hujaendelea kuangalia video hii. Moja, hakikisha una subscribe katika YouTube channel yangu. Na channel mbili, na channel ya Kiswahili ya youtube.com/EBM Swahili, au ukaenda kwenye YouTube kaandika EBM Swahili utaipata channel yangu. Na kuna channel ya Kiingereza ya youtube.com/EBM Scholars ambayo yenyewe ina video za Kiingereza. Hakikisha umesubscribe. Lakini mbili, hakikisha video hii unaituma kwenye makundi mengi ya WhatsApp ili wazazi na wanafunzi watumie fursa hii hapa. Hakikisha video hii hapa unaipost kwenye Facebook yako kama una Facebook. Hakikisha video hii unaipost kwenye Instagram ya account yako, link unaipost kwenye nani, kwenye Twitter au unawatumia tu kwenye email. Hakikisha inafika sehemu nyingi. Tuache tabia ya kushare tu kupost video au kushare video za michezo au video za comedy au video tu za kisiasa. Tushare na video za mambo ambayo yanaweza kasaidia watu katika maisha yao kama hili hapa mojawapo. Tuendelee sasa. Berea College inapatikana katika mji mdogo wa Berea katika jimbo la Kentucky. Ndipo Berea ilipo. Jimbo la Kentucky liko karibu na Ohio. Jimbo la Kentucky lipo karibu na Ohio, liko karibu na Ohio na lipo karibu na West Virginia. Kuna kitu kinaitwa Tri-State ndio kiko pale Kentucky. Sasa basi, chuo hiki kama ninazungumza kinakupa hiyo admission. Kikupa admission kinakugarantii kitakupa hutolipa ada, na watakupa kuna kitu kinachoitwa on campus job au inaitwa ni work study, kwamba itakusaidia wewe hiyo work study kupata kwamba kupata hela kujikimu, lakini ada hutolipa. Kwa ni 100% guaranteed. Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni kwamba deadline ya kuapply ni lini? Deadline ya kuapply ni Novemba 30. Hiyo ndio tarehe ya mwisho ya kuapply. International student unavyoenda kuapply, una apply kwa niaba ya kuanza mwaka unaofuata. Novemba 30 deadline, una apply kwa niaba ya mwaka unaofuata mwezi wa 8.
Mwanafunzi wa kimataifa haingii kwenye semester kama vile spring au summer kuanza mwaka wake wa kwanza. Unaanza fall semester ambao ni mwezi wa 8. Application zamani ilikuwa inafanyika ni lazima uwe print PDF form, lakini sasa hivi kwa sababu ya COVID wanasema application zifanyike online na hakuna application fee. Kumbuka Marekani ukila apply chuo kuna application fee. Berea wameondoa application fee, hakuna application fee ku apply Berea. Apply online. Kwa mtu ambaye anataka kuapply ile kuiprint ile PDF form ni lazima awe kwamba hana access na internet, ndio ameweza kutumia ile kuprint mara moja, basi hakikisha kwamba anajaza na anatuma ile form kwa njia ya posta Berea. Sasa hiyo ni gharama kubwa na ni complication zaidi kuliko ni kujaza online. Kwa jitahidi uweze kujaza hii application form online. Kwa hiyo application tarehe 30 Novemba deadline. Tarehe 31 Januari wanatoa status ya kwanza, hali inaendaje? Tarehe 33 mwezi wa tarehe 30 mwezi wa tatu, tarehe 31 mwezi wa tatu wanatoa, mwezi Machi 31 wanatoa majibu ya watu waliopata. Nitazungumzia kuna kiasi cha hela fulani bidi ulipe, nitazungumzia kwamba entrance fee na hela fulani nitaizungumzia, lakini tu hiyo ndio status inavyokuwa. Kitu cha pili, application ni ushindani mkubwa. Sio wewe huko kwako nchini kwako umefeli alafu hii nitaipataje? Hakikisha una matokeo mazuri kwanza, una uwezo wa kuwa admitted katika nchi yako. Wewe umeapply chuo, umeapply course mfano kama sociology, umekosa kwa sababu matokeo yako sio mazuri, cut off point ni kubwa, alafu una division 4, hiyo nitaipataje na mimi? Yaani wewe umeshindwa kupata admission nchini kwako, alafu upate competitive ya Marekani, ni ngumu sana. Kila mwaka nilivyo post Berea mara ya kwanza ilikuwa mwaka 2010 na ngapi, 12 sijui kumi na ngapi, sikumbuki. Berea walinipigia email kunishukuru kwa kuwapostia nani kuitangaza, na wakaniambia kwamba average wenyewe wanapokea application zaidi ya 300 kila mwaka za wanafunzi wa kimataifa, na wanachukua wanafunzi 30 tu kila mwaka. Kwa ndani kuonyesha kwamba ni competitive kiasi gani, na maana yake ni kwamba application ambayo haimiti vigezo vyote, application ambayo haijakamilisha vigezo ambavyo hujatia kwamba kitu gani kinatakiwa, items zipi zinatakiwa uwe nazo, maana yake ni kwamba hutoweza kukubaliwa. Kwa hivyo ni vitu ambavyo lazima uvifahamu ambavyo vya msingi. Sasa ni vitu gani vinavyotakiwa uwe navyo katika ile application? Cha kwanza ni application form yenyewe uijaze, ambayo nimesema bidi uijaze online, ni bure, no application fee. Kama huwezi, kuna njia ambayo unaweza kutumia PDF printed one. Lazima uandike, kuna essay. Ukienda kwenye hiyo form kutakuwa kuna essay, ambapo katika essay yote ile lazima ueleze kwamba sifa zako wewe ni zipi, uzoefu wako wa kazi ni upi, kwa nini una apply Berea, kwa nini una apply kutoka ile program, utafanya nini ukirudi katika nchi yako. Lazima useme kuja kwenye nchi yako, hata kama malengo yako ni kubaki Marekani, lazima uonyeshe utarudi nchini kwako, utafanya nini ukirudi. Lazima uwe na copy ya matokeo yako ya sekondari, lazima iwe katika English. Kama iko katika English, lazima iwe translate, official translation iambatanishwe. Lazima uwe na recommendation mbili za walimu wako waliokufundisha sekondari, kwa sababu kumbuka, lazima uwe na high school kuweza kuapply hapa. Kwa wale mlioko Tanzania, unasema, mimi niko form 4 naweza nika apply. Form 4 sio high school kwa Tanzania. Kwa Kenya form 4 ni high school. Kuna form moja ambayo inaitwa ni financial resource form, ambayo itaeleza kwamba wewe una baba yako ana nyumba, baba yako ana mashamba kiasi gani, ana vitu gani. Wanaangalia ni questionnaire kuona uwezo wako wa kifedha uko namna gani, ambao wewe ni maskini obviously, huwezi kujisomesha Berea. Then lazima uwe na matokeo ya moja kati ya mtihani ifuatayo. Kwa lazima ukafanye mtihani mmoja kati ya mitihani ifuatayo. Kuna mtihani wa Kiingereza iko ya aina mbili. Ufanye mtihani mmoja kati ya mitihani unayoitaja. Kuna mtihani unaitwa TOEFL, Test of English as a Foreign Language. Kafanya huo mtihani. Usipofanya huo mtihani, kafanya mtihani wa Waingereza unaitwa International English Language Testing System, IELTS. Kwa walioko Tanzania, mtihani wa IELTS, International English Language Testing System unafanyika British Council. Kutokana na COVID unaweza kuchelewa sana.
Kwa Watanzania wa TOEFL unafanyikia chuo cha Mwalimu Nyerere. Kama uko Kenya, angalia TOEFL Centers utaiona jinsi ya kufanya. Kuna mtihani mwingine unaitwa ACT na kuna mtihani mwingine unaitwa SAT. Inabidi ufanye mtihani mmoja kati ya hiyo mitihani. Ukifanya mtihani mmoja kati ya hiyo mitihani, kuna marks inabidi uzipate. Kama ukifanya mtihani wa TOEFL, na kushauri obvious ufanye ule IBT, International Based Test, ndio ulioko haraka haraka Tanzania, mfano nchi nyingi. Inabidi upate marks 68 kati ya marks 120, kwa sababu una section 4, writing, reading, listening and speaking. Kila section ni marks 30. Kwa upate marks 68 ambazo unaweza kuzipata. Usipofanya huo, ukifanya wa Uingereza International English Language Testing System IELTS, upate wastani wa 6. Ukifanya ACT upate marks 19 composite. Ukifanya SAT ufanye uone marks 980. Ukifanya Duolingo uone marks 95 kwa toto yake. Kwa kila mmoja una marks zake ambazo inabidi uzifanye uwe nazo. Kitu kingine ni kwamba usipo submit mtihani mmoja kati ya hii wapo, yani hamna exception. Hakuna exception ya hii wapo, kwamba there are no exemptions to this requirement of the test requirement. Inabidi ufanye mtihani mmoja. Vyuo vinginevyo wanakuambia lazima ufanye mitihani miwili, ufanye wa Kiingereza kwanza afu fanya na hiyo SAT au ACT. Ila hawa wanakuambia tufanye tu mtihani mmoja, hakikisha umeufanya. Sasa hawa watu wana kozi gani? Wana kozi nyingi mno, sijui kuzitaja zote ni ngumu, ni nyingi mno kwa ujumla jamani. Hizo kozi ziko nyingi nyingi mno. Unaweza ukaenda kusoma kozi sijui African and African American Studies, Agriculture, sijui Art and History, Asian Studies, Biology, Broadcasting, Business Major, Chemistry, Child and Family Studies, Communication, Computer, Dance, Digital, Economics, ukasoma masuala ya education, Education Studies, English, French, German Studies. Kuna kozi nyingi, Physics, Political Science, Psychology, Religion. Kuna kozi nyingi nyingi mno. Kazi ni kwako. So, unapokuja kusoma Marekani, usije na yale mawazo yetu sisi wa Tanzania au Afrika kwamba naenda kusoma engineering kozi fulani, naenda kusoma kozi ya microbiology moja kwa moja. Marekani ukija, kozi tunasoma bachelor ni miaka 4. Na hiyo miaka 4, miaka miwili ya kwanza unasoma general. Unasoma ile unasema ni general kama ni social science au art au science, lakini utasoma hesabu, utasoma physics, utasoma biology, utasoma English, utasoma mathematics, utasoma vyote. Alafu mwaka wa tatu na mwaka wa nne ndio unachagua ile major yako unayoitaka. Kwa ukiapply utasoma kozi karibia zote mwaka wa kwanza na mwaka wa pili, afu utaanza kuchukua kozi za kozi yako kwa ile pale. Kwa hiyo utasoma chochote unachokitaka utakapofika Berea. Sasa basi, kuna kitu ambacho nimezungumza kwamba kuna hela inabidi ulipe. Matokeo yanatoka tarehe 31 mwezi Machi. Yakitoka mpaka kufika tarehe 1 mwezi wa 5 inabidi ulipe dola 50 inaitwa ni entrance fee, alafu deposit dola 2200. Hii dola 2200 utakuja kurudishiwa ukirudi, ukishafika chuoni watakuwa nakupa kila mwaka mpaka hela yako itakapoisha hiyo dola 2200. Lakini sasa kuna watu ambao hawana ile hela, kwa kwamba watu ambao hawana watoe taarifa hiyo mapema, watapewa scholarship hiyo hela, kwamba the college does have some sources of financial aid to help cover this amount of $50 for entrance fee and 2200 hiyo hela nyingine depending on the ability, uwezo wa familia. Kama hamna hela basi wataweza kuwalipia ile pale. Once ile pale imeshakuwa cleared, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5 utatumiwa I-20. I-20 ni form ambayo inakuruhusu go ahead ka apply visa uweze kuja kuanza kusoma. Kuhakikisha kwamba unakuwa katika vigezo hivyo vinavyotakiwa katika mazingira hayo hapo. Hiyo ndio taratibu ya kuapply Berea kwa ujumla. Nitatoa website ya Berea, Berea, www.berea.edu, hiyo ndio website yao, na nitatoa linki moja kwa moja ya international Unaenda ukiapply, ukifika pale, ukifika hiyo website, ukifika kwenye hiyo website berea.edu, click admission. Ukiclick admission itafunguka pale, una apply kama freshman, you apply kama nini, apply as international student. Utakuja ku apply kama international student, ndivyo unavyo apply Berea. Deadline ni tarehe 30 mwezi Novemba. Hakikisha unafanya mtihani wa lugha au mtihani wa SAT mapema kabla ya tarehe 30 hii wapo. Ukifanya ule mtihani kuna siku kama 10 mpaka 15 za kwenda kujiandaa na mambo mengineyo kuhakikisha kwamba umekamilisha. Kwa hivyo ni vitu ambavyo inabidi mtu uhakikishe unakuwa navyo kabla ya kuomba. Kumbuka kwamba application ni competitive. Kwa hiyo kama una matokeo sio mazuri sana, don't waste your time. Ila hakikisha kwamba umevolunteer kwenye CV yako. Kwa sababu kuna vitu ambavyo vinatakiwa uwe navyo. Andika, lazima una CV, resume yako, usiweze kuandika au kwenye work experience yako. Kwa nini experience yako wewe kazi yako ni kufanya betting? Please hakikisha kwamba umesha kuvolunteer sehemu, umeshafanya internship tayari, una miaka zaidi ya 18, 19, 20, unamaliza high school, lazima una vitu unakuwa navyo ambavyo vinaweza vikakusaidia wewe katika kupata admission ya kwenda Berea. Kila atakayekuwa admitted atapewa 100% financial support, kwamba hutalipa ada na hela matumizi utapewa kwa kusaidia hizo kazi za chuoni. Hakikisha una meet vigezo vyote, hutoacha any document ambayo inahitajika. Usisahau kutuma hii video kwa mzazi mwenzako. Kama ni mtoto mtumie mzazi wako, kama ni mzazi mtumie mtoto angalie. Tuma kwa watu wengineo waweze kujua hizi taarifa, ni muhimu sana ili tuwe na Watanzania, tuna Watanzania, wa Kenya, Waganda, East Africans, West Africans, Waafrika wengi wapate, sababu inafunguliwa hata mtu wa Asia wowote pale ana apply kwa to compete, tuweze kuwa na representative katika bara la Afrika, hasa wengi wetu wawepo hapa na wenyewe. Sasa hiki ndicho chuo cha Berea kilichopo katika jimbo la Kentucky katika mji unaoitwa Berea. Nataka nikuoneshe jinsi gani unavyoweza kuomba katika chuo hiki na kuweza kupata. Kama nilivyozungumza, Berea College ni chuo pekee katika Marekani ambacho hakina ada. Mwanafunzi halipi ada, kikubwa tu uweze kupata udahili wa kuingia pale. Hakikisha wewe kama ni mzazi mtumie taarifa hii na mzazi mwingine, lakini wewe kama ni mwanafunzi tuma taarifa hii kwa mwanafunzi mwingine na yeye aweze kujua. Na hakikisha unakwenda katika YouTube ya Kiswahili, youtube.com/EBM Swahili kusubscribe, lakini vile vile katika channel ya Kiingereza ambayo ni EBM Scholars utanipata pale na yenyewe. Kwa katika channel hizo zote mbili utaweza kujua mambo mengi zaidi ambayo yataweza kukusaidia katika mazingira ambayo kila mtu anatafuta hizi fursa. Sasa basi, ukija katika website hii ambayo ni ya chuo cha Berea, website yao ni www.berea.edu, ambapo ukienda katika hiyo website utakutana na hicho ambacho ninakuonyesha kwenye screen. Na tarehe ya mwisho ya kuomba ni tarehe 30 mwezi Novemba. Unaomba kwa niaba ya kwenda mwaka unaofuata. Kama ukija kuangalia katika chuo cha Berea hiki hapa, wanakuambia ni no tuition promise. No tuition maana yake hakuna mwanafunzi anayelipa ada. No tuition promise, kwamba Berea is the only one America's top college, one among the top colleges that makes a no tuition promise to every enrolled student. No student pays the tuition. Hakuna mwanafunzi anayelipa ada hata mmoja. Lakini competition ni kubwa mno. Wewe kama ni mwanafunzi wa kimataifa ambao ni international student, hakikisha kwamba unafanya application inakuwa ni kali mno, kwa sababu ni kwamba kila mwaka wanapokea zaidi ya application 300 kwa mujibu walivyoniandikia email siku moja walivyoniandikia nilivyozungumza miaka nyuma kuzungumzia Berea, wakanitumia email kunishukuru kwa kuwatengenezea video na wakaniambia, bwana, hapa kuna competition kubwa, wanapata application zaidi ya 300 kila mwaka na wanachukua wanafunzi 30 maximum international students. Kwa hiyo hakikisha unapata vigezo vyote ambavyo vinavyotakiwa. Kwa unakwenda katika website hiyo ambayo ni www.berea.edu, una click neno admission.
Ukiklik admission, kumbuka application ni for free 100%. Kwa hiyo ukienda katika hiyo application, click hapa apply, apply for free. Sasa ukija katika hii application, kuna ya kwanza ambayo ni mwanafunzi wa Kimarekani, domestic, first year domestic, nani international. Kwa hiyo usichague hii hapa. Usiende hii hapa ambao wanaita ni nani international tena, ni domestic ambayo ni transfer. Nenda ambayo wanasema kwamba apply as international student, wewe ni mwanafunzi wa kimataifa, click hiyo hapo. Ukifungua hiyo hapo, kumbuka application ni for free, hutolipa hata senti, lakini haina maana kwamba huna vigezo uende kuapply. Sasa wanakuambia kwamba admission to Berea College is competitive and the students are encouraged to read all information provided here before submit application. Application tarehe ya mwisho kuomba ni tarehe 30 mwezi Novemba, na kama nimeona kwenye screen nimeweka hapo tarehe 30 Novemba ndio deadline. Majibu ya mwisho kwamba umepata umekosa utapewa tarehe 31 mwezi Mei. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza. Kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifanye. Kitu cha kwanza lazima ujaze international application admission, ambayo hiyo hapo ukiklik inafunguka page hii hapa ambayo ni Berea College hiyo application. Zamani ilikuwa application inafanyika kwa njia ya paper printed one, ilikuwa una print PDF hii hapa. Sasa hivi wanataka ujaze online, lakini nitakuonyesha tu baadhi ya maswali au vitu vya msingi katika hii Berea. Ni chuo pekee ninachozungumza kinachotoa bachelor degree ambayo ni kwamba mwanafunzi wa kimataifa atapata 100% scholarship, yani kwamba hatolipa ada na hela matumizi, atapewa kitu kinachoitwa work study. Sasa utajaza application form. Katika application form kutakuwa kuna essay ya kujaza, alafu kutakuwa kuna copy ya kuna sehemu ya financial form au financial stability ya wazazi wako, lakini vile vile wanataka copy ya matokeo yako ya sekondari na vile vile recommendation mbili kutoka kwa walimu wako, na mtihani mmoja. Lazima ufanye mtihani mmoja kati ya hii mitihani, lazima ufanye mtihani mmoja kati ya mtihani wa English, wa TOEFL wa Kiingereza au IELTS au ACT au huu hapo au huu hapo, ufanye mtihani mmoja. Usipofanya mtihani hata mmoja hawakupi. Ukija kusoma hapa katika frequent asked questions, wameandika kabisa hapa, wameandika hapa kabisa kwamba all students must submit scores from either hiyo hapo, hiyo hapo, hiyo hapo au hiyo hapo, kwamba there are no exceptions for this requirement. Kwa kama usiju huna hela, usiju bwana mimi sina hela, sijui mimi ni yatima, mimi sijui ni nani, they don't care. Watachukua applicant mwingine katika hao 300 400 watakaoomba. Kwa hiyo kafanye hivyo vitu vyote kabla deadline ambayo tarehe 30 Novemba. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vya kuwepo vya kuviangalia. Haraka haraka, ngoja nipitie hii form. Nimezungumza kwamba application inafanyika online. Ukikliki hapo itakuja hapa. Ukikliki apply itafunguka hiyo hapo ambapo unakuja ku create account. Kwa sababu ni bado mpya, uta create account na kuweza kujaza application yako. Sio lazima uijaze yote uimalize kwa wakati mmoja. Utaenda kuijaza hiyo application, ukija baadaye kama hujamaliza una sign in, log in, unaendelea na application. Kwa hiyo sio lazima ujaze yote uimalize kwa wakati mmoja. Anakuonyesha tu mfano wa hii form au mambo ya msingi katika hii form ambayo ni application form. Kumbuka kwamba inabidi ujaze online. Zamani ilikuwa unajaza kwa kutumia PDF, lakini sasa hivi ni kwamba wanasema kwamba all materials should be submitted via online application portal. Lakini kwa wale watu ambao wana tatizo la internet, hapo wanaweza kutumia kwa njia ya kawaida, lakini ni kwamba kipaumbele wanataka mtu ajaze kwa kutumia online katika njia ya kawaida. Sasa basi, katika hiyo hapo application au ni maelezo ya kawaida ambayo nilikuwa nazungumza tangu mwanzo. Program ndio kama unaziona hizo hapa, ziko program nyingi. Kwa hiyo sijasema bwana mimi sina program, unajaza kuna hizo program zote. Kwa hakuna chochote kukisoma ambacho hakipo hapa. Hizo ni admissions requirement, testing, madude gani hayo yote unayaona. Kuna vitu ambavyo vinatakiwa kwamba ni hiyo hapo, vitu vitakavyo included ni hiyo application form, hiyo hapo application, kuna hizo essay, kuna hiyo English, kuna mtihani mmoja kati ya huu hapo, certified copies za academics, personal financial statement, alafu na nani statement, kuna hizo statement namna ile pale unazijaza na hizo recommendation letters, ambapo sasa ukija kwenye hiyo form ndio hii hapa. Form yenyewe ni vitu vya kawaida.
Kwa hiyo katika application form utakuwa na information za kawaida, jina lako, address unapoishi, nchi yako, nini, vitu vya kawaida, academic history zako, shule ya msingi umesoma wapi, sekondari umesoma wapi, umefanya kazi gani, experience, work, kwamba work experience, umesha volunteer wapi. Kumbuka lazima mtu ume volunteer, umefanya internship. Unaona? Haya, vitu vingine ni kwamba vinakuja ni hiyo hapo kwamba ni essay. Essay utakayoandika iwe na peji 2 mpaka peji 5 maximum, iwe imekuwa typed. Instructions zake ni hizo hapo, ni kwamba uelezee overview, yani kwa ujumla elimu yako na work experience yako iko namna gani, au life experience yako iko namna gani. Kwa nini unasoma hiyo program unataka kwenda kuomba, kwa nini Berea obvious, unataka kukamilisha, what do you want to achieve au to do, what's your plan baada ya kumaliza shule. Hapa nakwambia lazima why you wish to return to your home country or not wish to return to your home country. In every application usije ukasema mimi sina mpango wa kubaki kurudi, nataka nibaki huko huko. Elezea jinsi gani utarudi katika nchi yako. Hata kama huna mpango wa kurudi, lazima uelezee utakavyorudi na una plan ya kufanya vitu gani. Alafu description on ways you have positively so far, mpaka sasa hivi umeshafanya mambo ya msingi kuendeleza community yako. Kwa umevolunteer vitu gani, umefanya vitu gani katika mazingira namna ile pale. Haya, kitu kingine nakuja ni masuala ya financial. Hapo wanakuja kuuzia masuala ya income ya wazazi wako, wana kazi gani, wana income kiasi gani, wana asset zipi, saving kwenye benki, lend ni kiasi gani walizonazo. Ni vitu vya namna ile pale ambazo wanataka kuziangalia katika mazingira ya namna ile pale. Ni hiyo hapo. Alafu kimaliza kuna form tena nyingine una hii hapa ni recommendation form ni mbili ambazo walimu wako wawili inabidi wazijaze. Wanajaza hizo hapo, wanakufahamu vipi, wanatiki hivyo vitu vyote, alafu wanaandika maelezo yao kama wana extra maelezo na email address yao. Lakini kumbuka ni online, kila kitu kinafanyika online kwa hizo recommendation mbili. Alafu baadaye kuna hizo final confirmation ya masuala ya financial yako hiyo hapo. Yeah. Kwa hiyo kuna hiyo hapo form ya financial unakuwa umemaliza katika mazingira hayo hapo. Kumbuka Berea College huwa nazungumza kwamba huwezi kupata scholarship kwa haraka haraka, ziko chache sana za undergraduate studies. Kwa hiyo Berea College ni chuo kimojawapo ambacho kinatoa 100% scholarships kwa wanafunzi wote wanaokuja kusoma, no tuition at all, na katika mazingira namna ile pale. Kwa hiyo nitaweka website ya admission hiyo page, nitaweka website ambayo ina hiyo frequent asked questions, nitaweka link zote hizo hapo uweze kuzifahamu katika mazingira hayo hapo. Kwa hiyo napenda kutakia mafanikio mema, uhakikishe kwamba unakwenda kuapply program na unaweza kuipata. Vile vile kumbuka tu website ni hiyo hapo berea.edu. Tarehe ya mwisho wa kuapply ni tarehe 30 mwezi Novemba, au unaweza kwenda moja kwa moja katika berea.edu/ebm admissions. Kwa wale wanaojua Kiswahili, youtube.com/ebmswahili unaipata pale. Alafu kwenye channel ya Kiingereza utahakikisha kwamba unakuja katika youtube.com/ebmscholars. Kwa wale wanatafuta scholarship, ukita katika hiyo website ambayo ni ebmscholarships.com unaipata, ambayo unakuta ni hiyo hapo. Kwa mfano ukija katika hiyo website kuna hii free PDF book, japokuwa hichi kitabu kinasema ni, ngoja nikidownload haraka haraka. Japokuwa hichi kitabu kinasema kwamba kinaonyesha kwamba ni PhD, lakini kitabu hiki ni kwamba unakuja kudownload PDF, ukija kudownload hichi kitabu ni kwamba hiyo hapo, hata kama hutafuti PhD kitakusaidia kwa sababu topic zilizoko humu ndani ni za kawaida ambazo zinakusaidia. Ngoja nikuonyeshe tu mfano. Don't look for the sympathy, scholarship market competition, United States against the world, African resume versus United States, recommendation letters, transcript, profile of scholarships, mambo ya namna hiyo hapo. Kwa hiyo ukija kuangalia hizi peji za kwanza zinaelezea kwamba scholarship application is not a therapy session. Don't express your poverty and personal problems seeking for sympathy and mercy. Hiyo don't look for the sympathy, competition ya hatari mno. Kwa naelezea vitu vyote katika kutafuta scholarship unafanyaje. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kinazungumzia masuala mazima yote, scholarship unafanyaje, kwa nini uombe scholarship, vitu vyote vya namna ile pale, work experience unafanyaje, vitu vya namna ile pale, vyote nakuwa nimeviweka katika mazingira ambayo ni hayo hapo kama unavyoyaona. Kwa hiyo kazi ni kwako. Kwa hiyo Hii ni barua moja niliandika, very interesting. Niliandika barua kwamba you are smarter than Claire Francisca. Nikasema kwamba dear John Doe, the scholarship applicant. Ni very good letter ambayo nitakushauri wewe uje kuisoma, kukupa information kwamba mimi nilivyo apply vyuo vingi lakini nikakosa, lakini nilikosa vinginevyo, lakini nikapata vinginevyo. Niliapply vyuo 25 katika mazingira namna ile pale. Kwa hiyo nenda katika ebmscholarships.com, huko ndani kuna scholarship una posti na mambo resources nyingi unaweza kuzipata huko na kwenyewe katika mazingira hayo hapo. Haya, kwa hiyo hivyo ndio vitu vya kawaida. Ni mimi hapa Ernest Boniface Makulilo toka Missouri, Marekani. Hakikisha tu vitu vichache unavyofuata, ukiachilia kusubscribe katika YouTube channel yangu, hakikisha video hii unawatumia rafiki zako kwenye WhatsApp groups, kwa sababu kuna wazazi, kuna wanafunzi wenyewe, kuna walimu. Hakikisha unaipost kwenye Facebook, hakikisha unapost kwenye Twitter, hakikisha unamtumia mtu kwenye text message link unamtumia. Hakikisha hizi information zinafahamu watu wengi waweze kuzitumia na waweze kufanikiwa. Naomba niishie hapa. Ni mimi again Ernest Makulilo, Ernest Boniface Makulilo, EBM toka Missouri, Marekani.